Madem ambao wako na nunu tight, what is your experience? Wacha mimi nikuambie yangu leo. Dem ambaye ako na nunu tight is the best, sababu wanaume wote, hakuna mwanaume ambaye atawahi kukudanganya kuwa anapenda nunu ambayo iko loose. Atakupiga tu kuni, lakini akipata iko loose, utapata tu msee amelost. Yani he's nowhere to be seen. Hata anaweza kukupiga block. Ndio maana mimi wa advise madem, anytime, anywhere, no matter how sweet, beautiful, attractive you are, try as much as you can to tighten that nunu. Hiyo nunu ambayo iko tight ndio huwa tunataka. Sijui upande wako bro, lakini mimi kitu iko tight ndio itanifanya nihisi utamu na nimwage. Hapo ni kweli bro, nunu yenye iko tight ndio huwa inakuwa iko poa. Hakuna msee anapenda kitu iko loose. Hata mademu wenyewe wanajua. Kwanza demu wenyewe huwa wanang'ang'ana sana wakitafuta mbinu ya kufanya hiyo kitu iko tight, because hakuna msee anaweza enjoy hiyo kitu ikiwa iko loose. Unapata tu msee anakudinya tu, anakudinya tu, anakudinya tu non-stop. Kuna ile kitu ambayo anatafuta, kuna ule utamu ambao anatafuta. Ndio maana unacheki anachokora, anaenda huku, anaenda huku, anajaribu kukuweka style zingine tofauti, lakini sasa unapata dem naye amezoea missionary. Ukijaribu kumbadilisha huku hataki, ukimweka huku hataki. Sasa amezoea tu hiyo moja, na ndio unapata msee anaboeka, hawezi akafika mahali ambapo alikuwa anatarajia. Unapata msee ameboeka tu na wewe hivyo, morali imeisha. Hata akishamwaga ile ya kwanza, kwa bahati amwage ile ya kwanza, hata hii ya pili utatamani we kama mwanamke, lakini huyu msee hana haja because morali imedai.
Ah, bro, hapo ni kweli kabisa. Kitu tight ndio inafanya msee ana feel poa. Unapata dem amejiwachilia tu hapo kama mgomba wa ndizi. Sasa we ni unadinya dem unasikia tu koto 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 koto. Dem ako wet, yes. Lakini sasa unasikia ni kama unakoroga chai to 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 to. Ndio maana unapata msee anasema huu dem ni maji maji because he's not feeling anything, haiko tight. Na hata we dem kama hautakaza unapata nunuu uko nayo sweet but haileti ile raha, wewe mwenyewe pia hauta feel, and when you don't feel you will not come. Asipo feel hawezi akakam, na huyu msee asipo feel hawezi akakam, atajilazimisha. Lakini unfortunately ama unfortunately kwa wanaume wengi hiyo joto tu imewatosha kumwaga pwa. Sasa ya pili ndio itadetermine huyu dem ni mtamu ama ni ovyo ovyo tu. So unaweza kuwa umebarikiwa na makalio mazuri, uko mtamu, unaonekana kukuwa mtamu by appearance, nyonyo nazo zimesimama ziko fiti, eh? Sura uko nayo tamu, ile ambayo inapatia msee appetite. You might be appetizing by the physical appearance. Are you appetizing internally? Wakati unatoa ile nguo, wakati unatoa nguo, unatoa ngodha, unaanza kupiga game, unapeana appetite wakati mnadinyana, kuni ikiwa ndani, are you appetizing too? Unajua wakati anakudinya, are you romancing? Eh? Are you doing the necessary things zenye zinaweza mfanya akazidi kukua hard, akazidi akakupata kukua utamu? Na we bro, nilisema hivi, ukipata dem ako wet, lakini una feel ni kama hii kuma haiko tight, kitu unaweza fanya wakati umemwingia ile missionary style, weka mdomo wako pale kwa zile nipples, mumunya nipples, kuni ikiwa iko ndani, utafeel imeshakaba ile nunu. Unacheki ile nunu ishakaba kuni, sababu zile hisia pale kwa nyonyo zinaenda direct pale kwa ile kuni. So the more unamsuck, the more she feels anakuwa wet na nunu ina react, inakuwa tight. But my sister, nunu tamu ni ile iko wet, iko sweet, iko tight na iko na joto. Hata wewe dem pia ninajua unataka kuni ambayo iko hard, stiff. Eh? Strong, hard, stiff kuni. Hiyo ndio yenye madem hupenda. Hakuna dem anataka kitu inakaa konokono. Unaelewa? Haiwezi ikakuletea shanga, haiwezi ikakufanya ukakama, hauwezi ukabambika nayo. The same way pia sisi wanaume tunataka kitu ambayo iko tight. So wewe kama ni dem, usijiweke tu hapo kama mgomba wa ndizi. Unacheki? Asijiweke tu hapo kama mgomba wa ndizi, anatarajia, anaexpect msee akuje akudinye na akuridhishe. You know, mentality ya mademu wengi wamekuwa wakilelewa, wana grow up wakijua mwanaume anafaa afanye kila kitu. So dem anakuja anaingia kwa bed, analala. Eh? Analalisha tu hapo kuma hivyo. Ana expect msee amfanyie everything. Akutafutie food, akulipie nyumba, akufanyie, akubuyie manguo. Bado ukipanua mguu akufanyie uridhike. Wewe you don't want to participate in anything. Umekuwa tu zombie, umekuwa tu mzembe. How do you expect this person to satisfy you? Seriously? Anakusatisfy aje kama wewe mwenyewe hata huwezi participate? Ama ni aje? Ndio hivyo bro, unapata tu dem amelala tu hapo kama mgomba wa ndizi. She does not want to participate in anything. Alafu baadaye yeye ndiye atakuwa wa kwanza kukuja, oh, majamaa wajui kudinya, huyu msee hajui kudinya, ananidinya tu shot moja ashatoka. How do you expect it to happen kama msee tayari ashaboeka? Unajua wewe ndio utamu appetize, wewe ndio utamfanya atake zaidi ama asitake zaidi. Eh? Alafu ingine unapata dem ako tight. Yes. But hii tightness, you have to be wet.
If you are not wet and you are tight, it results to friction and blisters. The same thing tena, mwanaume hatasikia utamu, atasikia uchungu badala ya kusikia utamu. Na wewe mwanamke bado utasikia uchungu badala ya kuhisi utamu. Maana ya kudinyana, raha ya kupigana kuni ni mwanamke akiwa ako wet, mwanaume akiwa ako wet, kuma iko tight, kuni iko hard, kuma iko wet, iko hot ama iko warm. Jamaa akiingia hivi ni utamu na raha, itamfanya atamwaga, na wewe itakufanya, itakusababisha umwage kwa sababu ya zile hisia na vile una feel anakurub kwa zile walls za kuma yako. So you should keep in mind, tightness tamu, wetness tamu, warmth tamu. But when you are tight and you are dry, mbaya. Umeachilia kuma hapo kama bakuli na uko wet, mbaya. Msee anaingia unasikia mpoko, mpoko, mpoko. You have to kaza kitu, kaza hiyo nut. Ndio jamaa akiingia hivi unasikia na hii kitu iko tamu, hii kitu iko fit, I love it, I love it. Kesho ndio huyu anakutafuta, kesho kutwa ndio huyu anakutafuta. Ni unapata msee anaweza akaua kwa sababu ya hiyo kuma tight. Mwanaume hawezi pigania kuma ambayo inakaa bakuli. I'm telling you. Atakudinya mara moja akuachanishe hapo. Lakini mwanaume atapigania ile kuma ambayo anaona iko tight. Na hakuna haja ukuwe na kuma tight na huna akili. Mwanamke uko na matako kubwa, unakaa attractive, msexy, alafu unasahau kutumia akili, unaanza kutumia matako. Unafikiria kwa sababu uko na makalio, hakuna mwanaume anaweza kukukataa, kila mwanaume anakukubali. Na kwa sababu unakubalika na kila mwanaume, sababu una attract, now you feel so special. My sister, unatumika, mwingine anasonga anakuja anakutafuta, mwingine anakuja anakutafuta, unatumika hivyo hivyo. By the time you realize, unapata ule mwanaume mwenye alikuwa serious na wewe ukimringia sababu unaona uko na makalio, wanaume wanakutaka sana, ashaoa ako na watoto wawili, wewe ndio unakuja kulipuka akili, oh my husband, too late. Nunu tight, tamu, wet, tamu, no dryness. And kama unajipata uko na dryness, unajipata uko na nini, uko na shida ya kukua tight, wafanye nini bro? Dem akijipata ako na problem ya kukua dry, unajua hii dryness inakuja kwa njia tofauti. Kuna ile iko tu natural, unapata dem anakuwa sexually aroused at the beginning, lakini wakiendelea kuchapana kuni anakuwa dry. Kuna ule mwenye amefika menopause. Kuna zingine ni kwa kujitakia kwa mtu. As a woman you have to concentrate wakati unachapana kuni. Hiyo itakufanya unamwaga, unakuwa wet. Concentration. Kitu ya pili, mwanaume unafaa ukuwe unaendelea kumgusa zile hotspots za huu mwanamke ndiye aendelee kukua wet. Kuma iko tight ndio, lakini is she wet? Anafaa aendelee kukua wet ndio uweze kuendelea kuhisi ule utamu. Jambo la tatu, mwanamke wakati unapigana kuni, huyu mwanaume akikubadilisha styles tofauti tofauti, hafai akuwe ana withdraw yote, anashika, anachezea ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Alafu la mwisho, kuna vipipi vya utamu. Hivi vipipi vinakufanya wewe mwanamke unakuwa uko wet, uko tight, uko msweet na uko mhot. Unakuwa uko mwet, uko mtight, uko msweet, unakuwa uko mhot and very juicy. Alafu kuna chumvi hapa. Hii chumvi inamfanya mwanamke anakuwa ako tight na inatoa zile bakteria kando kando ya zile lips za nunu. Wakati unaosha, hizi ndio lips za nunu na hii ndio kuma. Unaosha hapa hivi, hapa kando na hapa, sio ndani, hapana. Unaosha hapa kando na hapa. So inafanya kuma yako inakuwa tight, na hii ina take Effect immediately after 5 minutes unakuwa unaanza kuhisi kuma inaanza kukua tight. Inatoa zile dead skin, inatoa ile bakteria yenye inasababisha kuma kuanza kunuka. So no more kuachilia nunu inakaa bakuli, alafu msee anampiga kuni mara moja na ana lost, alafu anaanza kusema men are dogs, men are dogs. Mwanaume amenidinya tu mara moja na akapotea. Imagine, imagine, mi siwezi date. Wewe mwenyewe kwanza kuwa mcreative, jiangalie, jitengeneze, alafu ndio ukipatia msee kitu, ukiona huu msee ako na kasoro, unasema yenyewe nilipatia huu msee na akawa ameshindwa, ama kuna kitu kilitendeka. Kwanza angalia usafi, tight, wetness, juicy. Hapo kwa men are dogs, hapo wanakuanga wametuonea sana. Imagine dem unajiachilia hapo kama mgomba wa ndizi, kama mkebe. Unapata dem ni mchafu, kuma inanuka, ameachilia hapo tu ni kama anataka ukoroge chai. Halafu hayuko mromantic, hakugusi mahali popote, hatoi sauti, ako tu. Hata akimwaga unasikia tu mm, mm, mm. Alafu una expect msee arudi adinye, akudinye. Anatoa wapi your appetite? You will keep on calling men are dogs. If you change, men will never be dogs. Because hakuna yule mwanaume ambaye atakuja kudinye apate umeachilia kumakaa bakuli, uko mchafu, unanuka, hujui styles, you are not creative, you are not romantic. Alafu una expect msee arudi akudinye. Hiyo ni kama mtu kwenda kununua gari. Anapata gari iko na kasoro, inahitaji mechanic, na umeenda kununua gari mpya. How is that happening? How is that going to happen? How do you go around about that? Because wewe unataka kununua gari iko in good condition, alafu unapata gari iko na mashida mingi. Are you going to buy it or you are going to move to the next one? Akili kichwani. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi. See you in my next video.